Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Shikamoo bibi.
Marahaba kwangu tutu, ujambo? Mbona mapema? Eti baba mtu. Mbona asubuhi yote unampeleka mtoto unamburuza saizi?
Mama, huyu anafeli sana mitihani. Anazubaa sana. Kwa hiyo mimi nampeleka haraka niwahi shughuli zangu.
Sio kwamba ninafeli mitihani. Tatizo ni nafanya kazi nyingi sana hapa ndani, na nikitoka shule naosha vyombo, na deki nyumba nzima, nakosa muda wa kusoma.
Sikusema? Yale maneno yangu ndo haya yametokea.
Mama, ina maana mtoto hata asifanye kazi za nyumbani kweli?
Sio hivyo, mtoto anafanya kazi na anapewa muda wa kusoma. Homework anafanya saa ngapi?
Mama, tunachelewa bwana. Hebu twende, twende.
Mbona unampeleka mtoto kasi hivi jamani? Ndio kusoma gani? Mmeanza kusoma, tumeanza sisi. Mwangalie kwanza. Shida tupu.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Hizo shikamoo zenu mimi zitanisaidia kitu gani nauliza? Toka asubuhi mimi njaa inaniuma, sijakunywa hata chai, kaza kushikana shikana tu. Maana yake nini?
Mama, jikoni kuna kila kitu jamani, chakula. Kila kitu kipo jikoni mamangu.
Mama, kila kitu jikoni kipo, kila kitu jikoni kipo, mkate, hii mitungi gani mimi ya gesi ninahitaji mtungi si gesi, mimi naijua, naifahamu. Nyumbani sisi tumejua kupikia kuni. Leo mnaniambia mtungi gesi, mimi yaani nikachukua maji nimimine kwenye mtungi ule.
Maana hujamfundisha kufungua gesi.
Mimi sijamfundisha ila najua kwamba anaweza kuwasha jiko.
Lakini mama, si unawasha tu gesi, unapeleka hivi kushoto, unapika, kila kitu kipo mama, unapika, unakula.
Wewe tumia akili kichwani. Nyumbani ndo tunavyotumiaga yale mitungi na migesi ndo tunavyotumiaga nyumbani. Hatutumii kuni. Mimi najulia wapi yale? Maana kama umepata shangingi lako hili, akili yote ishabadilika.
Mama, mimi shangingi?
Ndio.
Mimi kweli mama shangingi?
Ndio.
Shangingi kweli?
Ya bwana, mwache.
Ah, mimi ni shangingi kweli?
Mama, mimi nimemwijia huyu. Niende naye nyumbani.
Aende wapi?
Niende naye nyumbani.
Kuna nini?
Mama, akiwa huko kwako haendi shule, ananiletea sifuri kule kwa ajili ya kukaa huku. Inabidi aende kule nikae naye mimi mwenyewe.
Sasa ripoti umeipata wapi kama huyo analeta sifuri?
Anatakiwa nikae naye mimi mwenyewe, asome na namfuatilia mimi mwenyewe. Wewe unamlea kibibi mama.
Na huyu nasema hivi anapoenda kule nyumbani kwa lile shangingi lako, huyo atakuwa asome, atakuwa kijakazi wa kazi za kwake. Ninavyomjua ile shangingi lako.
Na wewe mama huku haendi shule, wewe twende nyumbani. Wewe tu twende nyumbani. Alafu nitakuja nikupige unatoroka toroka.
Sikiliza.
Twende huku.
Na wewe kwa nini shule unapata sifuri?
Twende huku njoo. Wewe twende nyumbani.
Eh? Nenda mjukuu wangu kasome.
Unakaa kwa bibi yako huku.
Nenda.
Nani?
Bibi, sitaki.
Tu nitakupiga. Hebu twende.
Bibi.
We.
Muda wote unaosha hivi vyombo?
Mama, si ndo nimefika sasa hivi.
Hujui kama una kazi ndani bado? Eh? Masaa yote unaosha hivyo vyombo. Ndani bado kudeki. Unadeki saa ngapi?
Mama, mimi ndo nimefika sasa hivi.
Sasa hivi ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Yaani masaa yote unaosha hivyo vyombo. Vyombo viwili tu. Eh? Nakuuliza. Hutaki kujibu au?
Si mama, mimi si ndo nimetoka shule.
Unatoka wapi? Wewe umetoka muda? Eh? Nakuuliza wewe, nakuuliza mbona usemi? Wewe. Mtoto vipi? Nakuuliza mbona unijibu? Eh? Watoto. Ndio maana unakimbilia kwa bibi yako muda wote. Haya, osha haraka haraka ukafanye usafi ndani. Vyombo viwili tu muda wote.
Twende tuongelee ndani.
Bwana, mimi hapa hapa panatosha. Sawa. Nisikilize vizuri Tarimo, nikwambie kitu. Mimi mguu huu wa kuja hapa, mi sio mkaaji. Na wala hata sihitaji kukaa hata huko ndani. Ila nimekuja kwa jambo hili moja. Naomba unisikilize kwa makini, tena kwa makini kweli kweli. Sawa. Nimepata malalamiko kutoka kwa mama yako. Yaani wewe anko sasa hivi haumjali mama yako wala yule mtoto wako. Tarimo, umebadilika. Yaani unamjali mwanamke sana kuliko mamako mzazi kweli? Hata mtoto wako wa kumzaa humjali.
Anko, mimi tunachokosana na mama anko ni kitu kimoja tu. Anamchukua mtoto anaenda kukaa naye kule. Haendi shule.
Tarimo, lakini una ukweli? Kuna ukweli ndani yake ni maneno unayoongea hayo?
Anko, huo ndio ukweli.
Hapana. Mimi yule mimi dadangu namjua vizuri. Dadangu mimi hazushagi maneno hata siku moja. Unamshindisha na njaa. Eh? Unajali, yani unajali mwanamke. Mtoto anateseka humu ndani. Wewe hivi unajua ndio? Mtoto anafanyishwa kazi, we jumba lote hili mtoto afanye usafi. Mwanamke wako yani anakaa tu, anaenda ndani, anatikisa tu nani maungo yake yale, we unaona la, si ndio?
Kwa hiyo ina maana anko, wewe unataka mtoto asifanye kazi, ye muda wote ni shule, si ndio?
Sasa nimeelewa niliyokuwa naambiwa na kujionea na majibu yako unayonipa kwamba wewe ni kweli haya unayofanya kwa makusudi. Sasa sikiliza, tunakupa option hii moja. Anko Tarimo, uachane na mke wako au uvunje ukoo na sisi.
Anko, yaani kwa hiyo unaona nishauri niachane na mke wangu.
Ndio manake.
Niachane na mke wangu kwa sababu gani?
Uachane na mke wako kwa sababu anapotosha familia yetu. Achana naye. Sema.
Nenda anko, mimi simwachi mke wangu. Simwachi mke wangu kwa sababu zipi? Nimekosea nini mimi?
Kwa hiyo uko tayari tuvunje ukoo?
Vunja tu anko, kwanza mimi ndo navunja, si wewe anko.
Basi haya poa.
Nimekosea nini? Nenda anko.
Anko.
Wewe uweze.
Sawa baba. Si umekuwa eh? Umekuwa eh? Sawa baba. Ukoo wewe na sisi ushakatika baba. Hamna ukoo tena.
Nenda.
Umeisha.
Wewe nenda.
Ukoo umeisha baba, hamna tena.
Kama ulikuja
Mimi nakwambiaje? Wewe. Shauri yako.
yaani naomba
Yaani umekuwa labda mimi ninachoona kwamba hivi vigari vyako na hiki kijumba ndio kinachokupa viburi. Sasa wewe endelea hivyo hivyo. Endelea baba. Umekuwa.
unajua rafiki yangu, mimi nimekuja kwako. Nataka unisaidie. Mimi mama na anko wananichanganya. Yaani kuhusu yule mke wangu imekuwa kero, vurugu, mimi sina raha.
Sasa rafiki yangu, Upeo tu mdogo tu. Wewe unataka mimi nikushauri kitu gani hapo? Tarimo, mimi nakwambia kabisa, maisha ambayo unaishi sasa hivi ni tofauti na yale uliokuwa na maisha ya mwanzo. Umeshanielewa? Wewe hapo wewe unashindwa hata kufanya kazi, upo tu ndani unacheza cheza tu na lile mwanamke kule ndani. Unashindwa kumsaidia mama, unashindwa kumzalia mtoto.
Kwa hiyo rafiki yangu na wewe umeegemea upande wao, si ndio?
Sio nimeegemea huko, mimi lazima nikuchane. Mimi nakuchana ukweli kabisa. Wewe maisha uliokuwa naishi zamani sio hayo ambayo unaishi wewe sasa hivi.
Unajua kina anko ameniambia niachane na mke wangu. Kwa hiyo hilo swala wewe unalionaje?
Kwa hiyo unataka mimi nikushaurije? Nikwambie wachane na mkeo au wachane na mamako?
Mimi ndio
Jiongeze akili. Wewe ndio ulionipokea mimi hapa mjini. Angalia sasa hivi mimi na nyumba na gari na kila kitu. Nimekuzidi hata wewe ambao ulinipokea mimi hapa mjini. Umeelewa?
hayo hayahusiani. Mimi nachotaka unishauri kuhusu mke wangu na ndugu zangu. Sasa wewe unajivuna nini sasa? Unajitapa tu.
Sio najivuna kuhusu nini? Yaani mimi lazima nikuelekeze. Wewe umeegemea sana kwa ile mwanamke. Kwa nini umemwacha mama yako yupo kule anateseka anapata shida? Shida iko wapi hapo?
Wewe inaonekana huna cha kunishauri. Mimi bora niende zangu.
Ah, sina cha kushauri. Sina cha kushauri.
Wewe unanishauri nini?
Wewe umeshakuwa bwege sasa hivi, ndio maana unaosha hata vyombo, unadeki nyumba nzima wewe.
Ujinga ujinga.
Baba.
Ah, mwanangu.
Maji.
Haya, asante. Sasa mwanangu, naomba ukanichukulie mkeka pale. Nataka nipumzike hapa. Sawa. Ah, Tutu. Njoo. Mwanangu, mimi nakupenda.
Kweli baba?
Ndio.
Unanipenda kiasi gani?
Mimi nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani.
Ha, sasa baba, kama unanipenda, mimi nakuomba kitu kimoja tu.
Sawa.
Uniruhusu niende kukaa na bibi.
Muda wowote baadaye nitakupeleka mimi mwenyewe mwanangu. Sawa?
Eh?
Haya, naenda kunichukulia mkeka basi. Mwenyezi Mungu, naomba unipokee. Sina jinsi kwa maamuzi haya nayo yachukua. Baba! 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 Baba!
Baba. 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 Mama! Baba amka.
Eh? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Tarimo mume wangu. Mume wangu.
Mama.
Mume wangu. Mume wangu. Tarimo. Majirani! Majirani!